Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifada wal istifada wal hath ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulih wa du'a ila al huda wa dilalata ala al khair ibtigha'a wajhi Allah wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma akhrijna min dhulumati alwahm wa akrimna bi nuri alfahm waftah alayna bima'rifati alilm wa zayyina akhlaqana bilhilm waj'alna mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani bwana wetu kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa tawfiki ya Allah tumefika katika madarasa haya ya kuzungumzia fiqhi ya ibada zetu, namna ya kufanya ibada. Tumefika katika as-sala, katika kuswali. Na darasa iliyopita mwisho nafikiri tulirefusha katika kuzungumzia umuhimu wa swala, na kuwa ndo nguzo muhimu zaidi baada ya shahadatain, na ndo nguzo ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema ndio tofauti baina yetu na nani? Na makafiri. Ndio nguzo ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema mwenye kuiacha basi amevunja nini? Amevunja dini. Na hadithi ni nyingi nyingi nyingi, hazina yani mwisho, ni nyingi sana zinazozungumzia umuhimu wa swala. Aya nyingi zimekuja aqimu salata. Sisi inshallah tutazungumzia namna ya kuswali, lakini mtu aweza kuuliza, bana si kiswali tu kwa namna yoyote bwana, bora umeswali. La, kihakika tukiangalia zile aya zilizozungumzia swala, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu amekuwa tutasema very specific. Alitaja zile, yani alitaja swala kwa namna, yani aliamrisha swala kwa namna ya iqama, kuisimamisha ile swala, sio kwenda tu kuswali, la, simamisheni swala. Kwenye zaka, atu zakat. Kwenye saum, kutiba alaikumus siyam, imekuwa wajibu juu yenu kufanya nini? Kufunga. Katika hija, hajjul bait man istata'a ilayhi sabil, na kuhiji yani kwenda Maka. Lakini katika swala si as-swala, si ati kuwa swala tu ndo mmewajibishiwa ama swalini, la la la. Umeambiwa nini? Aqimu salata. Katika aya nyingi aqimu salata, aqimu salata, aqimu salata. Hata katika hadithi ile ya nguzo tano, nafikiri kila mtu yajua, bunya alislamu ala khamsa, Uislamu umejengwa kwa vitu vitano: shahadatu an la ilaha illa Allah, kisha ya pili wa iqamati sala, na kusimamisha swala, wa itai zaka, zaka ni kutoa, toa, wa saumu Ramadhan, na kufunga mwezi wa Ramadhan, wa hajjul bait, na kuhiji. Lakini swala kuna neno limeongezwa, kufanya nini? Kuisimamisha. Kuisimamisha yani kuiswali inavyotakikana, kuiswali kwa wakati wake, na kuiswali kila siku pamoja na khushu. Sio mtu swali leo siku nyingine aswali, swali leo siku nyingine aswali, la. Hayo yote tulieleza ni umuhimu na zile aya na zile hadithi zinazoashiria kuwa mwenye kuacha swala yuko katika hali mbaya sana. Kwa hivyo inshallah ni jukumu letu. Mungu ametuwafikia tumswali maghrib, wengi wetu tumswali kwa jamaa, tushukuruni Mungu, ni neema. Lakini asokuwa, yani kila mtu yajua mtu fulani labda haswali, tufanyeni bidii yule asoswali afanye nini? Aingie msikitini. Hilo ndo lengo letu. Yule asoswali basi tumuingize msikitini. Hiyo ndo lengo. Nafikiri tumetaja mara mbili tatu kuwa katika shida tulizonazo katika jamii, problem tulizonazo katika jamii ni kuwa Waislamu tukihudhuria mawaidha, yule mwenye kutoa mawaidha akizungumza, sisi huwa tunafikiria mtu mwingine. Tusema lau fulani leo angekuwa bwana, ile khutba ningetaka fulani afanye aisikie. Hata mtu akipata clip kwa WhatsApp, labda clip aona hii bwana azungumzia urongo, natamani bwana fulani angeipata. La, au la bora. Maulama watuambia, Imam Ghazali anasema wewe nasiha yoyote unayosikia jiangalie mwenyewe, jiangalie mwenyewe. Wewe ni kama ambaye ile uletewa wewe tu. Ikiwa huna yale makosa, shukuru Mungu, alhamdulillah. Ikiwa unayo basi jaribu kufanya nini? Uyatatue.
Utapata imamu atazungumzia kibri. Mfano imamu Jumaa amezungumzia kibri, takuja watu, bwana natamani yule fulani yule huwa yeye manake ana kibri kweli, manake ajiona ana pesa. Yani wewe hivi kumuona kuwa yule ana kibri ama yuajifanya ana pesa, tayari ushamhukumu. Tayari kwa upande mwingine wewe umejiona bora kumliko yeye kidini, basi wewe pia ushakuwa kwenye kibri. Na imamu leo yozungumza kuhusu kibri. Kwa hivyo lolote linalozungumzwa lazima tujiangalie wenyewe. Kisha baada ya hapo sasa, ikiwa kuna mtu atakupa nasaha, ahlan wa sahlan. Kwa ajili ndio umma wetu, alhamdulillah, umma wetu ni umma kunasihiana. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Nyinyi mulikuwa ndo umma bora uliokuja, uliotolewa kwa wanadamu, nyinyi ndio umma bora. Kwa sababu gani? Ta'muruna bil ma'ruf, muamrishana nini mema, yani mwanasihiana. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, na mwakatazana nini maovu. Falmuhim, yale tuliyozungumza خلاص yashapita. Leo inshallah sasa tutaingia katika masail moja baada ya nyingine, ni masail ya swala. Tutaanza na masail kwa juu juu, watu ambao ni wajibu wa swali, hukumu ya mtoto mdogo na swala, hukumu ya mwanamke ambaye ana hedhi na swala. Tutazungumzia haya, kisha inshallah tukimalizia tutaingia sasa katika nguzo za kuswali, yani namna ya kuswali, takbira, aitwaje, nia, kusoma Fatiha, hizi zote zina maelezo inshallah yatakuja. Kwa hiyo jambo la kwanza tunafaa kujua kuhusiana na swala, uwajibu wa swala. Swala ni wajibu kwa kila Muislamu. Swala ni wajibu kwa kila Muislamu alobalighi, mwenye akili na alotahirika. Muislamu alobalighi, mwenye akili, alotahirika. Wa kwanza Muislamu. Kwa hiyo swala hatutomfuata yule Mkristo tumwambie afanye nini? Aswali. La. Sisi kazi yetu yule Mkristo ni kumsilimisha kwanza, kisha ndo tumwambie aje afanye nini? Aswali. Sawa? Bali kubalighi, mtoto mdogo ambaye hajabalighi, swala kwake si nini? Si lazima. Tufahamiane. Swala kwake si lazima. Mzazi atamwamrisha, tutazungumzia wakati gani mzazi amwamrishe mtoto wake kuanza kufanya nini? Kuswali. Lakini tukisema kuwa si wajibu kwa yule mtoto kuswali, ni kuwa akiwacha hapati dhambi, manake hajabalighi. Nafikiri wale tuliokuwa nao kuanzia darasa la kwanza tulizungumzia itwaje alama za kubalighi, sio? Tukasema yule mtoto akifika katika kubalighi, sasa mzazi wake anafaa kumwambia, bwana, sasa umefika katika umri ambao amali zako zinasajiliwa, zinaandikwa. Una malaika upande wa kulia na una malaika upande wa kushoto. Sasa amali zako zafanya nini? Zaandikwa bwana. Ukifanya ovu dhambi, ukiacha swala dhambi. Lakini kabla ya hapo haandikii dhambi maskini. Subhanallah. Kwa rehema ya Mungu na kwa mapenzi ya Mungu yuandikiwa thawabu. Akifanya jema thawabu zake ziko bwana, ziko reserved. Si ati akifanya thawabu haandikiwi, akifanya dhambi haandikiwi. La, dhambi tu haandikiwi, lakini thawabu yuandikiwa. Mtoto mdogo akihiji, kwa mfano mzazi wake ambebe aende akahiji, pata thawabu. Akiswali pale pata thawabu za sunna. Lakini akiwacha tumwambia hapati nini? Hapati dhambi. Hapati dhambi. Maana yake ni nini? Maana yake ni kuwa lau akibalighi baadaye, sasa akishabalighi, kwa sababu tumemwambia swala aslan kwake si nini? Si lazima. Basi hatumwambii lazima azilipe. Si lazima afanye nini? Alipe zile swala. Maana yake aslan swala kwake si nini? Si lazima, si wajibu. Mtoto mdogo. Kisha nyingine ni aqil, awe ana nini? Ana akili. Majununi, mtu wazimu, ana swala. Umlete aje aswali, haelewi tatiania vipi? Mtu ni wazimu. Ana swala pia mtu ambaye ni wazimu. Sawa? Tahir. Maana ya neno tahir hapa ni mtu ambaye, yani ni mwanamke ambaye hana hedhi wala nini? Nifasi. Hana hedhi wala nifasi. Mwanamke mwenye hedhi hafai kuswali. Mwenye nifasi hafai kufanya nini? Kuswali. Tulitanguliza tukisema yale mambo ambayo ni haramu kwa mwanamke mwenye nini? Hedhi. Kusema la kwanza ni swala. Mwanamke akiwa katika siku zake, ada yake, haswali. Alhamdulillah. Mwanamke akiwa katika nifasi afanye nini? Haswali. Hayo yametangulia. Kwa hivyo yakitimia haya masharti manne, swala imekuwa ni lazima. Swala imekuwa ni lazima. Kwa hivyo sasa jukumu letu wazee ama jukumu letu wazazi ni tuamrishe watoto walobalighi waswali kwa lazima, sio mambo ya pole pole. Nenda kaswali bwana, hufuatilii, hujui. Sisi hapa leo tutaulizana, Lazima tukumbushane hili jambo, manake ishkali ilikuwa yanatajwa kila siku lakini hatuzingatii. Sasa sijui kwa nini hatuzingatii, lakini wacha tukumbushane, huenda siku moja message ikafanya nini, ikafika na ikachukuliwa. Lau tutaulizana hapa, tuna watoto soma skuli, ama tuna wandugu wadogo, ama sisi wenyewe tumesoma maskuli, vipi yule mtu alikuwa akifuatiliwa homework yake? Umefanya homework bwana? Ah, sijafanya. Kitambo kulikuwa na diary zile kutoka skuli wapewa diary, sijui siku hizi zipo ama haziko, wallahu a'lam. Kuna na diary, utaona mzazi fuatilia bwana diary, sijui mpaka atie saini, mtoto kweli amfanya mtihani hakufanya, kuna ripoti ataenda achukue. Yaani yule mtoto kwa mambo ya skuli anafanya nini? Anafuatiliwa. Mpaka baadhi yetu wanaweza kuwa wanakumbuka mawaqif, yani matukio fulani, labda yeye ameketishwa na babake chini, bwana wewe mbona somo hili umefeli, mbona somo hili, atafutie mpaka tuition. Tuition ilipo mapesa chungu nzima, kisa na maana kuna somo labda afeli, kuna nini. Lakini kwenye swala, je, kuna siku wewe kama mzazi ama mimi kama mzazi ama wewe kama ndugu mkubwa ama wewe kama ndugu mkubwa ushai kumketisha yule mtoto ukamwambia hebu swali tukuone, waswali vipi? Ushai kuona? Ushai kusikia? Ama mzazi ajua kuwa mtoto wangu mimi akienda madrasa kwenye fiqhi si mzuri sana, kwenye nahau mzuri, lakini kwenye fiqhi si mzuri. Je, mzazi yuweza kutofautisha? La, mara nyingi hatuwezi. Lakini mzazi anaweza kumwambia bwana, mtoto wangu katika maths si mzuri, lakini kwenye English mzuri, kwenye science mzuri, lakini kwenye history si mzuri. Lakini tukaenda kwenye dini, hajui, zote zimeingiana, hajui hata kusoma masomo gani. Priorities zetu hatujazijua bado. Priorities zetu hatujazijua bado. Leo baadhi ya ndugu zetu walikuwa wakituambia watu wengi katika dunia wanadhani wanafikiria. Wengi sisi twadhani twafikiria sawa sawa, lakini kihakika hatufikirii. Kihakika hatufikirii. Manake lau mtu ataambiwa bwana wewe wahitaji katika maisha yako kula wali, labda usipokula wali bwana utakufa, manake njaa imekubana. Na wakati huo huo waweza kula nyama, lakini ile nyama ukila haiko kutoa njaa yako, bado utafanya nini? Utakufa ama utadhurika. Kisha umuone yule mtu yuwapigania ile nyama, utasema yule mtu kidogo, yani poleni bwana, lakini atasema labda ni punguani. Manake wewe wajua ule wali ndio una maslahi zaidi kwako, lakini wewe waenda kupata nini? Kitu ambacho hakina maslahi kwako, ama fruti, na uacha wali, na wali ndio yahitaji kujenga nini? Kujenga mwili. Wewe ukaenda ukapata kitu ambacho ni priority, yani namba 2, basi ndo haya, ndo mfano huu. Bali hii ni aula. Mtoto afaku la ilaha illallah Muhammadur rasul, afaku lazima kusimamisha swala. Ama mtoto mdogo ambaye bado hajabalighi, nini hukumu yake? Kuna yule ambaye amefika umri, sisi tusema yani yuweza kutofautisha mambo, nafikiri tulitaja, yuweza kutofautisha right left, yuweza kuzungumza, fanya khitabu. Mara nyingi miaka 7 au zaidi, ukizungumza naye waitwa nani atakujibu, waishi wapi atakujibu. Shaona, yuelewa urongo na ukweli, yuelewa baya na yani kosa na lile kitu ambacho kiko sawa, yuweza kutofautisha. Basi mtoto kama huyu anaitwa mumayyiz. Mtoto kama huyu ni lazima mzazi amwamrishe akaswali. Fahamiana. Mzazi sasa ndo lazima amwamrishe. Lakini mtoto akiwacha hapati nini? Hapati dhambi. Kwa hivyo mzazi amwamrishe kutoka wakati ule, ili yule mtoto azoee. Ili yule mtoto fanya azoee. Na si uzuri wale watoto wakatazwe kuja misikitini kabisa, si uzuri. Afadhali wale watoto hata pamoja kuwa wao wadogo wafanye nini? Walete misikitini, wafundishwe adabu, waketishwe nyuma, lakini angaa ile ada ya misikiti fanye nini? Izoeleke. Yule mtoto tangu mdogo yeye amezoea ile environment ya msikiti, mazingira ya msikiti amefanya ameyazoea. Sio wewe amefika miaka 15 ndo ataka kumfundisha msikiti. Wewe hujamzoesha tangu mtoto. Yaani kwake inakuwa jambo geni. Utaona mzazi yotoka nyumbani, ana mtoto wake nyumbani, ana miaka 12, 11, mzazi yotoka mashallah alfajiri, enda kuswali, lakini mtoto analala. Saa 10 mzazi yotoka enda kuswali alasiri, mtoto anketi labda yacheza game. Vipi? Ah, hajabalighi. Hajabalighi, lakini toka naye ufanye nini? Azoee yule mtoto. Akizoea, akifika umri wa 15 haina kuwa rahisi, khalas ushamzoezesha aslan. Tamam.
Kwa hivyo mtoto akishakuwa mumayiz, akishaweza kutofautisha baina ya kulia kushoto, aweza kula mwenyewe, aweza kujisafisha mwenyewe, basi mtoto yule lazima aamrishwe akaswali akifika miaka 7. Akifika miaka 10 na haswali, mzazi sasa atamchapa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asemaje? Muru auladakum bisalati wa hum abna'u sab'a, waamrisheni watoto wenu wakaswali na wao ni watoto wakiwa miaka mingapi? 7. Wadribuhum ala tarkiha li'ashrin, na muwachape hao watoto kwa kuacha swala wakifika miaka mingapi? Miaka 10. Fika miaka 10 bado yoacha, wamwamrisha haswali, chape. Na kuchapa kwenyewe hapa pia sasa kidogo lazima tueleze, na hapa kuna mitihani. Maana hukuma kwetu sisi tuna kawaida tunasema mtoto haendi bila mbati, bila fimbo. Sasa kuchapa kwenyewe mafukaha wana maelezo. Jambo la kwanza, mtoto hafai kupigwa uso. Yule mtoto si wako bwana. Yule mtoto ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mtoto hafai kupigwa uso. Ndiyo sheria. Ndiyo sheria. Umpige mtoto uso, haramu. Kimpiga wapata dhambi. Bali ukataa. Ndio sheria. Bwana Mtume ametukataza kupigana usoni. Si mtoto wala si mtu mzima. Hata mtu mzima akija kuwekea uso, bwana nipige, haramu mpige. Ndio maana wakazungumzia kuhusu boxing. Vipi hukumu ya boxing? Kwa kuna Waislamu ambao wamefanya dawa kutumia boxing. Sasa almuhimu, sheria ni kuwa ni haramu kumpiga mtu kwenye nini? Kwenye uso. Hufai kumpiga mtu usoni. La kwanza. Pili, hufai kumpiga yule mtoto sehemu ambayo ni hatari, inaweza kumfikishia apate apooze kiungo, yani apate paralysis labda, ama inaweza kumuua, mpige kwenye shingo labda, umpige, manake kuna mtu ama mtu aweza kumpiga hapa juu ya mgongo, yani mwisho wa shingo hapo, ukimpiga labda mgongo uka khalas, akapata paralysis, basi hufai, ni haramu umpige sehemu kama zile, umpige sehemu ambayo ukimpiga labda atakufa, sehemu za siri haramu. Pige mkononi, ndio, weza kumfinya masikio kidogo, ngoto. Lazima tujiangalie, ndio sheria ndugu zangu. Kisha sharti nyingine maulama wasema yale mapigo yasifike adnal haddi, yani uchache, hadi chache zaidi, yasifike mapigo 20. Simpige fimbo mpaka zikafika 20, haramu. Jamani, haya mazungumzo kihakika hata kwenye tahfidhi, tuweni wawazi, hata kwenye tahfidhul Qur'ani ni haramu mpige mtoto usoni, ni haramu mpige fimbo zaidi ya 20 kwa mara moja, ni haramu. Manake hadi ya chini zaidi ni 20, basi yule mtoto asipige zaidi ya 20. Baadhi ya maulama wasema 10, lakini la, kauli yenye nguvu ni kwa usimpige fimbo 20 zaidi, yani 20 au zaidi haramu. Kisha kama nilivyosema, usipige na usipige sehemu ambayo ni hatari sana. Nyingine, na hili ndio gumu, usimpige kwa namna ambayo utamwacha alama. Usimpige kwa namna ambayo utaacha nini? Alama. Umpige kwenye mgongo kwa namna ambayo akifungua ile nguo alama zimebaki, haramu. Ama umtoe damu, haramu. Oh, yeah. Hizi zote ni dhawabiti za kupiga, mafukaha wametaja. Si ati watoto wasipigwe, la, wapigwe, lakini wapigwe kwa namna ya sheria, sheria ilivyosema. Pia sharti nyingine ya kupiga ni yule mtoto ukimpiga ujue kuwa hili pigo litafanya nini? Litamfaa. Pigo lile litamfaa, atabadilika. Ukimpiga, ukimtia ngoto labda, ama ukichukua fimbo umpige kwenye mkono, fimbo mbili tatu, wajua mara nyingine ukimwamrisha swali atafanya nini? Ataswali. Basi pale ndio utamwamrisha. Ama kwa mfano umempeleka madrasa, akahepa, hakwenda, akaja nyumbani, ama ametoka nje labda ametukanana na mtu, ama amemkosea mtu mzima heshima, wamchapa fimbo tatu nne, manake wajua atafanya nini? Atapata adabu, atajua huo. Kwa hivyo mimi nikifanya kadha nitapigwa. Pale ndio utampiga. Lakini ukijua kuwa huyu mtoto hata ukimpiga ni sugu, kwa lugha yetu tunasema nani? Ni sugu, basi hufai kumpiga. Manake kupiga katika sheria yetu, kupiga kwa kizungu tunasemaje? Ni last resort. Ni last resort, yani ni last option. Wampiga kwa sababu ndia zote za kumnasihi zimekataa, basi pale ndo mwisho wampiga. Kwa hivyo wampiga kwa sababu ya kumtia adabu, si kumpiga kwa ajili mimi nataka shahwa yangu, mimi nina hasira za haraka, basi nampiga yule mtoto. La, sheria haiendi hivyo bwana, sheria haiendi hivyo. Kwa yule mtoto Anapigwa kwa ajili ya kumtia adabu, kumbadilisha ile tabia yake. Wewe ukijua huyu hata ukimpiga habadiliki, haina neno, mnyime chakula uone. Wewe mtoto mnyime chakula, ataingia na adabu. Mimi nisiposoma, nisipoenda madrasa sina lunch. Siposwali sina lunch. Atafanya nini? Maanake hana njia nyingine, basi ataswali. Mmoja katika mashehe maarufu mpaka yuko hai, yani mpaka sasa, aitwa Muhammad Hassan Ad-Dadawi, sijui kama labda wengine watakuwa washai kumsikia, kutoka Mauritania. Huyo anasema sisi tukiwa wadogo, maanake wale watu wa Mauritania ni watu ambao wanahifadhi kamusi, wanahifadhi mpaka kamusi za Kiarabu. Hii maskuli sisi tuna ile kamusi, sijui kamusi sanifu, sijui kamusi ya Kiswahili, sijui. Kuna shairi pia wanahifadhi, mashairi yale ya wakati kabla ya Bwana Mtume wanahifadhi wale mashairi ya Kiarabu, maelfu na maelfu ya mashairi wanahifadhi mpaka kamusi. Yani waweza kumuuliza maana ya neno akwambie kutoka kwenye kamusi gani unataka, yani kwa lugha yetu dictionary, wataka kwenye Oxford ama wataka kwenye dictionary gani zingine zilizoko. Kuna ile Oxford dictionary, wataka maana ile kwenye Oxford atakupa. Wataka, amehifadhi kamusi. Hii ndio akili ya Waislamu ilivyo, si matezo twaja twaenjoy hiyo, sijui kuna Google na nini, la. Almuhimu sasa akieleza walipokuwa wakiilelewa wakiwa wadogo, asema sisi mama yetu alikuwa akitusomesha tangu tukiwa wadogo, bado hata hujaenda kwa shekhe, mama yetu yatusomesha, kisha yatuambia mimi nitawapa ibara muiribu, nitawapa ibara mfanye muiribu. Kuiribu yani madrasa watu sema nahau, ile ibara uieleze, yani hii sijui ni mubtada, ni fa'il na nini, ile masaili ya kimadrasa. Almuhimu asema mimi nitawapa ibara ya Kiarabu, nyinyi mfanye nini? Muiribu. Tena shairi, sasa nafikiri wajua namna ya kuiribu shairi vile ni mitihani sumbua. Anasema nitawapa beiti ya shairi yoyote aliyosoma hata skuli poetry, ile line yenyewe ama ile beiti yenyewe huwa ni ngumu kuifahamu kidogo ina ugumu, yani mpaka labda mwalimu aje akueleze sijui nini, hususan ikiwa umesoma vile vitabu vya Shakespeare sijui na nini, kidogo kuna ugumu. Sasa wao si eti uieleze ile beiti, la, uichambue kilugha ya Kiarabu. Anasema mama yetu alikuwa yatuambia ambaye atairibu atapata nini? Lunch atakula. Ambaye hairibu hapati kula. Basi shekhe asema nilikuwa mimi na dadangu mkubwa wangu kidogo, basi twaketi twairibu. Hiyo siku bwana mamangu akanambia haya iribu bwana Hassan sijui na Muhammad iribu, akashindwa, sema mimi nikakosea kuiribu. Dadangu akairibu, yeye ndo akapiga chakula chote. Mimi hiyo siku nikaketi njaa. Asema kuanzia hiyo siku sijawahi kushindwa kukosa kuiribu. Almuhimu ni kuwa tutafute ndia za kuwasomesha wale watoto na kuwazoesha mambo kama haya. Tamam. La ilaha illallah. Kisha sasa kishamalizana na watoto, time ya swala ikishaingia, nini wajibu wa muslim ama wa muumini time ya swala ikiingia? Muislamu adhana ishaadhiniwa msikitini, wajibu wetu nini? Yule muislamu lazima ima aswali pale pale time ikiingia immediately aswali, ama akusudie kuswali, aeke azma, aazimie kuswali ndani ya time. Moja ya mambo mawili. Kushaadhiniwa lazima uweke katika akili yako kuwa mimi nitafanya nini? Nitaswali ndani ya time. Baadhi ya maulama wanasema la, hii sio lazima. Lazima usikusudie kutoa swala ndani ya time yake. Yaani wewe umesikia adhana kisha ukaweka kwa moyo wako, waliyadhu billah, mimi swali. Swala ya adhuri nitaswali saa 11. Usifanye vile, lile ndio la wajibu, usifanye vile. Lakini hata kama hutokusudia kuswali ndani ya time, wewe umenyamaza tu, umesikia adhana wewe hukukusudia chochote. Baadhi ya maulama wanasema hakuna makosa. Lakini wengi katika maulama wanasema la, imma ufanye moja katika mawili, uswali bilfili ama ufanye nini, uazimie kuwa utaswali ndani ya time. Kwa hivyo wajibu wa muumin akisikia adhana ama time ya swala ikishaingia ni moja katika haya mambo mawili. Tamam. Na mtu kama huyu ambaye atakuwa ameazimia kuswali ndani ya time, hata kama atakufa ndani ya time, kwa mfano wakati wa dhuhuri saa 6:30 labda kasikia adhana akasema khalas taswali saa 7:15, pale msikitini wanaswali saa 7:15, taswali saa 7:15, ikafika saa 7 akafanya nini? Akafariki. Mtu kama huyu hana dhambi. Mtu kama huyu hana nini? Hana dhambi, maana yeye alikuwa ameazimia kufanya nini? Kuswali ndani ya time. Sawa. Lakini mtu ambaye alikuwa ameazimia kuwa atatoa swala ndani ya time yake, kushaadhiniwa saa 6:30 akasema waliyadhu billah, akasema si swali, kisha akafariki na bado time ya swala iko. Mtu kama huyu wengi katika maulama wasema huyu ni asi, ni kama ile swala hako ameitoa ndani ya time yake.
Ataulizwa, kwa nini bwana wewe ile swala ulikuwa umeazimia kuwa hui swali? Mtihani. Tamam. Kisha sasa twaja kwenye masala ambayo kidogo yana utata. Yaani utata namaanisha kuna ugumu ama kuna ujinga mwingi kuhusiana na masala haya. Sema ujinga si ujinga ya tusi. Yaani ujinga namaanisha ignorance, kutojua. Kuna watu wengi haya masala ambayo tutayataja sasa hawayajui. Ni masala sana yanahusiana na wanawake. Maukhti zetu, mama zetu, madada zetu, wake zetu. Ni masala ambayo lazima tujaribu kutanabahishana. Masala gani? Yule mwanamke mwenye hedhi, hedhi yake ikikatika atafanyaje? Hedhi yake ikifanya nini? Ikikatika atafanyaje? Mwanamke amekuwa na hedhi ya siku 7. Hedhi ikaja ikakatika alasiri. Nini hukumu yake? Yule mwanamke lazima aswali ile alasiri, sawa? Na aswali pia adhuhuri. Tumeelewa? Ilipokuja wakati wa dhuhuri alikuwa na hedhi. Ikaisha wakati wa dhuhuri, ukapita wakati wa dhuhuri, yeye bado ana nini? Yuko katika ada yake. Ikifika alasiri damu ikakatika, ada ikakatika. Tumwambia sasa mwanamke amefanya nini? Ametahirika. Kumaanisha alasiri khalas automatic. Alasiri lazima afanye nini? Aswali. Lakini pamoja na alasiri lazima pia ajumuishe na nini? Adhuhuri. Ikiwa zile, kwa ufupi ni kuwa ikiwa zile swala mbili zinajumuika, lazima alipe ile swala na ile iliyotangulia. Tumeelewana ama hujaelewana? Ikiwa ada yake imeisha wakati wa magharibi, atalipa magharibi na nini? Halipi alasiri. Manake alasiri na magharibi hazijumuishwi. Tumeelewa? Kuna swala sisi tumezoea swala ya musafiri, swala ya kusafiri, sio? Swala gani zajumuishwa? Adhuhuri na alasiri na magharibi na nini? Na ishai. Magharibi na ishai zajumuishwa, na adhuhuri na alasiri za nini? Zajumuishwa. Alfajiri haijumuishwi na swala yoyote, na magharibi na alasiri hazifanyi nini? Hazijumuishwi. Sawa? Kwa hivyo yule mwanamke ada yake ikiisha alasiri, tumwambia wewe swala ya dhuhuri ukiwa umesafiri, kawaida swala ya dhuhuri yaunganishwa na nini? Na alasiri. Basi sasa pia ile ya dhuhuri lazima ufanye nini? Uilipe. Hata kama ada yangu imeisha alasiri, tutakwambia dhuhuri pia lazima ufanye nini? Uilipe. Tumeelewana? Hivyo vile vile tunasema mtu ambaye yani mwanamke ambaye ada yake imeisha ishai, tunaambia alipe ishai na nini? Na magharibi. Sasa nafikiri imekuwa wapi? Na ni jambo ambalo wengi wa maakhi zetu hawajui. Na hatojua mpaka asome, sio? Mtu hatojua mambo kama haya mpaka asomeshwe. Ikiwa mtu yuaona do haya masala mbona ni mapya, ni mara ya kwanza nayasikia. Basi sasa ikiwa sisi mara ya kwanza na kuna wengine wengi pia ni mara ya kwanza. Wengi katika maswahaba hii ndio fatwa waliotoa kuwa yule mwanamke anafaa kulipa alasiri pamoja na nini? Adhuhuri. Sawa. Jambo mimi nimesema masala haya sana yako kwa wanawake, si kwa wanawake tu, hata wanaume. Mwanamume hana siku zake. Lakini mwanamume anaweza kuwa labda alikuwa alipata ugonjwa akapotewa na nini? Fahamu. Akawa katika koma, sisi tunaita koma, sio? Akawa katika koma muda mrefu. Akiwa katika koma hana fahamu, kwa hivyo hana nini? Hana swala. Maana hana akili mtu kama yule, sio? Hana swala. Amekuwa katika koma mwezi. Mashaallah, siku moja pigiwa dua, pigiwa dua, pigiwa dua. Akatoka kwenye nini? Koma. Ametoka kwenye koma wakati gani? Alasiri. Tutasema hukumu yake ni kama yule mwanamke mwenye hedhi. Atalipa alasiri pamoja na nini? Adhuhuri. Atalipa ishai pamoja na magharibi. Tumeelewana? Lakini ikiwa amepata ile tahara yake, kama ni mwanamke ama huyu mwanamume tuseme ametoka kwenye ile koma mchana saa 4, tumwambia hakuna wajibu wowote. Maana ile si time ya swala. Na alfajiri haijumuishwi na swala yoyote nyingine. Sawa? Ama ametoka kwenye koma wakati wa alfajiri, tutamwambia utalipa alfajiri peke yake, utaswali alfajiri peke yake. Imekuwa wazi? Sawa? Haya. Kisha masala mengine ambayo yahusiana tena na mwanamke zaidi ni mwanamke inaweza kuingia wakati wa swala, sawa? Aseme mimi nitaswali kwa mfano dhuhuri, nitaswali saa 7:15. Nitaswali saa 7:15. Haina neno, imeingia saa 6:30 yeye, time imeingia saa 6:30, amesikia adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, saa 6:30. Akasema mimi nitaswali saa 7:15.
Marhaba, haina neno, ana ruhusa, angoja jamaa. Ilipofika kama saa 7 kabla ya kuswali, ada yake ikaanza, akapata ada yake, akapata damu ya hedhi. Tumwambia yule mwanamke, bwana, madamu umepita muda, kuna time imepita, ile time ilikuwa ya kutosha wewe kufanya nini? Kuswali. Basi ile swala ya dhuhuri ujue imekuwa deni. Imekuwa nini? Imekuwa deni. Yaani vipi imekuwa deni? Baadaye ukishatahirika lazima ujue bwana, kuna dhuhuri yangu nadaiwa kule mwanzo. Tumeelewana? Mtu asiseme ile swala kwa mwana msema alamu imekula kwake. Haijakula kwake. Lazima ilipo ile swala. Tumeelewana? Manake kulikuwa na muda ambao yeye angeweza kuswali lakini akachelewesha ile swala. Tuambie hujapata dhambi. Hakuna dhambi. Ishkali si dhambi. Ishkali ni kuwa wewe ulikuwa na muda wa kuswali hukufanya nini? Hukuswali. Basi hedhi ikiisha lazima ufanye nini? Ulipe ile swala. Ni wangapi? Tuandika, manake turekodi yani. Mimi bwana na dhuhuri moja talipa. Kwenye biashara turekodi, na ukimwambia mtu arekodi mambo ya kidini atakwambia bwana mbona umefanya tashdidi? Lakini kwenye biashara mtu ana yani detail. Ukimwambia una bidhaa ngapi, stock baki ngapi, ngapi kwa kwenye store, zote zile anazo in detail. Lakini kija mambo ya dini tunaona ni uzito. Falmuhimu mwanamke yatakiwa ajipange, ajue. Sawa, yatakiwa ajipange, ajue masala kama haya. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Sawa, tumegusia kuhusu time. Sasa basi, nini hukumu ya kuswali kabla ya time ama kuchelewesha swala mpaka nje ya time? Kuswali kabla ya time ama kuchelewesha swala nje ya time ni haramu. Mwenye kuswali kabla ya time apata dhambi, katika madhambi makubwa. Hufai kuswali kabla ya time. Na ukiswali kabla ya time kwa kusudi, tukwambia swala isiwe na wapata dhambi kwa juu. Ni katika madhambi makubwa. Ukichelewesha swala wapata dhambi. Swala imeswihi, inakuwa umelipa, lakini mtu yupata dhambi. Sawa? Kuna udhuru za kuchelewesha swala. Katika kitabu kile cha Safina, Safina tunajua ndio kitabu cha kwanza ama cha pili usoma huko kwetu, baada ya risala, sio? Kwanza risala kisha Safina. Ile Safina akwambiaje? Faslun fi a'dhari sala. Fasli hii ni ya katika nyudhuru za swala. Mashekhe watuambia hapa si eti ni nyudhuru za kuata swala bwana, ni nyudhuru za kuichelewesha. Hakuna udhuru wa kuata swala bwana. Kuna nyudhuru za kufanya nini? Za kuchelewesha swala. Kuna nyudhuru za kuacha swala bwana. Swala lazima iswaliwe bwana. Maadamu mtu ana akili yake, swala lazima afanye nini? Aswali. Kwa hivyo zitakuja, tutagusia zile udhuru za kuchelewesha swala, lakini al-asli ni kuwa lazima mtu aswali ndani ya time. Na darasa iliyopita tuliashiria ile hadithi ama ile aya alladhina, yani wailu lilmusallina alladhina hum an salatihim sahuna. Aya hii Bwana Mtume alipoeleza alisema hawa wenye kusahau katika swala maana yake ni wanaoichelewesha, ni wale ambao wanachelewesha swala mpaka time yatoka. Si eti wale wanasahau kuwa wanaacha kabisa, la, yani wale wanaochelewesha. Subhanallah, je, yule mwenye kuacha kabisa? Falmuhim, kuchelewesha swala nje ya time yake ni haramu na mtu apata dhambi. Sawa, ni katika madhambi makubwa. Sasa mara nyingine mtu aweza kudhani time ishaingia akaswali, bwana mimi nasikia kama adhana, ama ameangalia saa, angalia simu yake, cheki simu imemwambia, wacha simu mara nyingi haikosei, saa ya mkononi, ameangalia saa, ameona imemwambia saa 7, akadhani ndo adhuhuri shaingia. Maana umma kwetu saa ikiwa saa 7 adhuhuri shaingia, خلاص alhamdulillah, ndo tawadha swali. Akimaliza akiangalia saa yake bado vile vile saa 7. Akajua kumbe saa ilikuwa imefanya nini? Imezima, imekwisha betri tangu jana, imesema saa 7 mpaka leo vile vile saa 7. Akiangalia simu kumbe ni saa 5. Amejua kuwa ameswali kabla ya nini? Kabla ya time ya swala kuingia. Tumwambia haina neno, hakuna dhambi, hakuna dhambi, lakini ile swala haihisabiki kuwa ameshaswali adhuhuri ya ile siku. Adhuhuri ya ile siku tumwambia wewe bado hujafanya nini? Hujaswali. Ile swala uloswali tutakwambia inahesabiwa kuwa ni adha, ni kama walipa swala ya adhuhuri nyingine ambayo ushawahi kufanya nini? Kukosa. Ikiwa kuna swala yoyote ya adhuhuri ambayo ushawahi kukosa, basi hii ya leo imesimama sehemu yake. Unajua kuna watu mashallah mambo ya kidini wanarekodi. Kuna siku maskini amesafiri akapitikiwa na swala, amelala, Watu wakashuka basini wakaswali, yeye amelala maskini. Akiamka basi lishaanza kwenda time ya swala ya dhuhuri ishapita, mataa alfajiri imempita pale pale ana kitabu chake hivi ama kwenye simu ana ile notepad shaandika, bwana mimi nina deni ya dhuhuri moja. Anajua mimi kuna swala tatu nadaiwa, nafasi qidhi, haina neno. Basi mtu kama huyu akaja sasa akaswali kabla ya time bila kujua, maskini, si kwa kusudi, yani si kwa kusudi, amefanya jitihada, ameenda katafuta, angalia saa, kaona saa 7 akaswali, ikabainika kuwa ameswali kabla ya time. Tutamwambia hii adhuhuri hii ya leo inalipa adhuhuri ambayo ushawahi kuikosa. Kwa hivyo hakuna kesi, alhamdulillah rabbil alamin. Sawa. Ama masala ya tayammum, tukumbuka masala ya tayammum, tukasema mtu akiwa na bendeji kwenye uso ama mkono lazima zile swala afanye nini? Alipe. Kumaanisha pale labda atakuwa na adhuhuri mbili tatu lazima alipe. Kwa hivyo kwa akili yake ashajua mimi na adhuhuri mbili lazima nizilipe. Basi hii adhuhuri hii aliyoiswali kabla ya time itafanya nini? Itakava kule. Tumeelewana? Sawa? Kutakuja swali, maana nitauliza swali baada ya muda mchache. Wazi. Ikiwa yeye hana deni, ikiwa mtu kama huyu hana deni, mashallah, ni mtu khamsi salawat, sunna pia hazikosi. Tuombe basi ile swala uliyoswali ya dhuhuri inahesabiwa kuwa sunna, inahesabiwa kuwa ni sunna, atapata thawabu za sunna. Alhamdulillah, imetosha. Wazi. Sasa basi swali langu hili swali mpaka mtu afikirie kwa hii namna tulioeleza ile ya kwanza. Mtu mzee manake maalum tutajia mzee, mfano yani mzee ama mtu yoyote amekuwa akiswali alfajiri kwa miaka 40. Hili ni swali lina zawadi, ni swali ambalo lina zawadi, lakini si kama ustadhi. Mtu miaka 40 amekuwa akiswali alfajiri kabla ya time. Yeye yuadhani, adhana ya kwanza ikiadhiniwa alfajiri ishaingia saa 10:15 sijui ama 10, yuadhani alfajiri ishaingia, maskini. Waenda katawadha kaswali, waenda katawadha kaswali, kila siku kila siku kila siku. Maskini amejaribu akakosea. Miaka 40 atalipa swala ngapi? Siku moja amekuja msikitini, Mungu ametujalia, amehudhuria darasa, akasikia bwana ile adhana ya kwanza sio adhana ya time, huwa alfajiri haijaingia bwana. Alfajiri ingia baada ya adhana ya pili. Ewe sasa hii miaka 40 akamfuata shekhe, shekhe bwana, mimi miaka 40 nimekuwa nikiswali saa 10:15, ndio nadhani kuwa time ya alfajiri ishafanya nini? Ishaingia. Sasa manake lazima azilipe zile swala. Atalipa swala ngapi? Ajibu. Takupa zawadi inshallah. Ikiwa ni mtu mzima, sijui zawadi gani nitakufaa. Atalipa swala moja tu. Atalipa swala moja. Kwa sababu gani? Ile siku ya kwanza aloswali, tuseme alobalighi akaswali kabla ya time, tutamwambia ile manake hana deni lolote, ile ya kwanza peke yake ndio sunna. Itahesabiwa kwa nini? Sunna. Lakini siku ya pili italipa siku ya kwanza, siku ya tatu italipa siku ya pili, siku ya nne italipa siku ya tatu, na itaenda hivyo mpaka ile aloswali leo italipa ya jana, lakini leo itabaki yahitaji kulipwa basi. Kwa hivyo itakuwa yadaiwa swala moja. Vizuri, mashallah. Sheikh kuyasikia masala ama mara ya kwanza? Ajibu. Oh, vizuri sana. Kwa hivyo atalipa tu swala moja, kwa sababu zile zilizopita zililipa, kila moja ililipa ile siku iliyotangulia, ile siku iliyotangulia. Tamam. Hii ni kwa mwenye kuswali kabla ya wakati ama kuswali baada ya wakati. Sasa tuende kwa zile nyudhuru za kukosa swala, za kuchelewesha swala, afu nyudhuru za kuchelewesha swala. Wakati gani mtu tutasema hata akichelewesha swala hapati nini? Hapati dhambi. Tutataja tu udhuru mbili, yani zitaja mwenye safina, ama kama kuna nyingine labda tutaongezea, lakini mbili za muhimu zaidi ambazo zinaweza kutokea sana ni kulala na kusahau. Ni kulala na kusahau. Mtu akilala akapitikiwa, swala ikampita, hana dhambi. Kiamka tumwambia alipe. Lakini kulala kwenyewe kuna masharti. Ama mtu akasahau pia, akaja baadaye akakumbuka, ah, bwana mimi sikuswali nini adhuhuri leo bwana. Hukumu yake ni nini? Tuambie hujapata dhambi bwana, usio na wasiwasi, maana yake umesahau. Maana yake umefanya nini? Umesahau. Lakini lazima ile swala ulipe bwana. Hakuna kusema ati imeruka, hakuna bwana. Lazima alipe. Imekuja katika hadithi yasema bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kafaratu salati an yusalliha man nasiyaha idha dhakaraha. Ama idha nama ahadukum an salatin au nasiyaha falyusalliha idha dhakaraha, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Asema bwana Mtume, Yoyote ambaye amelala au akasahau swala ikafanya nini ikampita, basi aswali atakapoikumbuka, aswali atakapoikumbuka. Hii hadithi hakika ilitokea ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na masahaba warudi kutoka vitani. Sina hakika vita vya Tabuk ama sio vita gani. Warudi kutoka vitani, basi Saidina Rasulullah akamwambia Bilal awaamshe. Akasema mimi nitawaamsha alfajiri. Kalala bwana, wakapitikiwa. Subhanallah. Yani hii ni rehma kwetu. Manake lao ungekuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hajawahi kupitikiwa na swala, hatungeweza kujua hukumu ya anayepitwa na swala ni nini, lakini Mwenyezi Mungu akamlaza kusudi. Sasa ile taje wakapitikiwa mpaka jua likafanya nini? Likachomoza. Mpaka jua likachomoza. Katika baadhi ya riwaya wa kwanza alioamka ni Saidina Umar. Katika baadhi ya riwaya alioamka mwanzo ni nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kisha Saidina Umar. Basi alipoamka akamwamsha Bilal. Akamwamsha Bilal, akamwambia vipi bwana Bilal? Mmoja wa mashehe zetu akieleza hadithi ni yeye leo. Yaani vipi leo? Mbona bwana huko tuamsha na kawaida wewe ndio watuamsha watu wa dunia. Saidina Bilal akasema ya Rasulullah, limenipata mimi lile lilokupata wewe. Mpaka bwana Mtume akateka. Maana Saidina Bilal amejua udhuru wa kutumia. Maana angesema ninapitikiwa na usingizi, labda bwana Mtume angeuliza vipi umpitikiwa? Lakini yeye Saidina Bilal akajua namna ya kutoka kwenye ishkali, akasema ya Rasulullah, lile lililonipata mimi ndo lile lile lililokupata wewe. Basi bwana Mtume hawezi kumlaumu. Almuhim akamwambia haya, adhini, adhini, adhini uamshe watu. Kaadhini Saidina Bilal, lakini hawakuswali pale pale. Bwana Mtume akawainua wakaondoka wakaenda kwingine. Lakini Bwana Mtume ndo akaleta hii hadithi, akasema maneno haya: yoyote ambaye atalala au apitikiwe na swala, basi kafara yake, malipo yake ni afanye nini? Ile swala afanye nini? Ailipe. Sawa. Kwa hivyo maulama hapa kwanza wakafahamu kuwa lazima swala ilipwe. Jambo jingine waliofahamu ni nini? Walipoamka Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwaambia tuondokeni hapa twende sehemu nyingine, tuswali sehemu nyingine. Maanake hii sehemu ni kama haina nini? Haina baraka. Ni sehemu ambayo Mwenyezi Mungu haipendi, maanake tumepitikiwa na swala katika sehemu kama hii. Wakaenda wakaswali sehemu nyingine. Maulama wafahamu nini kutoka hapo? Yaani subhanallah, maulama alhamdulillah, Mungu atujalie kuwa tuna maulama wao ndio wanatubebea dini wakatufahamisha. Maulama wakafahamu hapa kuwa mwenye kuacha swala kwa udhuru ambao unakubalika kisheria si lazima alipe mubashara, anaweza kuchelewesha. Wewe nkupita kwa udhuru unaokubalika kisheria, waweza kulipa baada ya siku mbili, baada ya siku tatu, baada ya siku nne, haina neno, bora tu kabla ya kufa, manake ni wajibu. Sawa, tumeelewana? Kwa sababu gani? Bwana Mtume hakuwaambia walipe pale pale, manake ingekuwa ni lazima ulipe mubashara, basi Bwana Mtume angewaambia hakuna kwenda sehemu nyingine, bali tufanye nini? Tulipe hapa hapa. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaamrisha waende wakaswali sehemu nyingine. Falmuhim, kulala ni katika udhuru na kusahau ni katika udhuru. Zote mbili zina masharti. Maulama watuambia mtu alalae kabla ya wakati, mtu amelala kabla ya time, basi ni udhuru kila wakati. Yani akilala kabla ya dhuhuri alale, na yeye wajua mimi nikilala sasa kabla ya dhuhuri ndo kimoja mpaka magharibi, tutamwambia hana dhambi kwa kuacha swala, kwa sababu amelala kabla ya time ya swala kufanya nini? Kuingia. Sawa? Isipokuwa swala ya alfajiri. Isipokuwa swala ya alfajiri ikiwa ye amezoea, yofanya kusudi, yachelewa, yakesha, yani kwa lugha yetu, yakesha kisha ikifika saa 8 saa 9 ndio yualala, na yajua swala ya alfajiri itafanya nini? Itampita. Hiyo si udhuru. Tutamwambia time ya alfajiri ikikupita wapata dhambi. Ikiwa yeye atalala mapema saa 4, saa 3:30 ashalala, saa 5 ashalala, saa 5 mpaka saa 11, unajua ni muda mrefu sana kihakika. Yaani mtu kulala masaa 6 au zaidi. Imam Ghazali asema we ukiwa walala masaa 8, nafikiri wengi wetu tulala masaa 8 au zaidi. Asema we ukiwa walala masaa 8, hebu ujue umezidisha sana. Yaani hii ndio excess, extreme, unzidi kwa lugha yetu. Kwa sababu gani? Ukilala masaa 8 wewe ni kama ambaye thuluthi ya maisha yako wewe ulele. Thuluthi ya maisha yako unalala. Yaani subhanallah, kama unkufa thuluthi ya maisha yako, yaani ikiwa umeishi miaka 60, miaka 20 ulikuwa unalala. Hiyo ni ikiwa wewe walala miaka masaa 8 kila siku. Angalia. Sisi Waislamu ndo wazivu, yani wavivu wako. Huku kwetu Kenya twapigiwa mfano kwa uvivu, waliyadhu billah. Waswahili ndo sana twapigiwa mfano kwa uvivu.
Subhanallah. Na ambapo sisi ndio tulikuwa tunakuwa tupigiwa mfano kwa ijtihadi, kwa kufanya bidii. Masahaba wakipigana vita Ramadhani, wakaenda Badri Ramadhani, Fathi Maka Ramadhani. Sisi Waislamu yani, Mungu atustiri, atusaidie, tusuluhishe hali zetu. Almuhimu, mtu akilala kabla ya time katika swala zote nne zile hapati dhambi. Ya umelala kabla ya magharibi, ukalala mpaka isha, ukiamka saa 6 za usiku, tutakwambia ile swala ya magharibi iliyokupita hakuna nini? Hakuna madhambi. Utailipa wakati utakao. Lazima kulipa, lakini utailipa wakati utakao. Sawa? Lakini ukilala ndani ya time sasa, ukilala wakati wa swala, ifika saa 6:30 kumeadhiniwa, ukasema wacha mimi niuweke kidogo, nalala kidogo hivi. Kuna mtu ambaye akilala pale yuwajua ama yuwatarajia, taban huna uhakika, lakini yuwadhani kuwa ataamka kabla ya time ya swala kufanya nini? Kutoka, kuisha. Amelala saa 7, yuwajua mimi saa 8:15 nitaamka, bado time ya dhuhuri iko, haina neno. Mtu kama yule hana nini? Hana madhambi. Yani lau atalala ile saa 7, bahati mbaya akapitikiwa na usingizi mpaka wakati wa alasiri, akiamka tumwambia amepata dhambi? La, kwa sababu wakati alipokuwa yuwalala alikuwa yuwadhani kuwa ataamka kabla ya time ya dhuhuri kufanya nini? Kuisha. Kwa hivyo huu mtu kama huyu tumwambia wewe hujapata dhambi kuchelewesha swala, huu ni udhuru, unafanya nini? Unakubalika. Lakini kuna mtu yuwalala baada ya time ya swala ishaingia, yuwalala yuwajua mimi nikiweka sahihi hivi nilivyochoka, nikilala sasa ndio mpaka magharibi na time ya dhuhuri ishaingia, tutamwambia yuwapata dhambi akichelewesha swala ya dhuhuri, na kule kulala yapata dhambi. Na ukimwona yuwalala lazima muamshe. Mtu kama huyu ambaye yuwapata dhambi, tumwambia lazima muamshe, na kuchelewesha kwake kwa swala tumwambia huu si udhuru unaokubalika, kwa sababu umelala ndani ya time hali ya kuwa wajua hutofanya nini, hutoamka, hutoshtuka, ama hujamwambia mtu akuamshe, basi tutakwambia ukichelewesha swala katika hali kama ile yupata dhambi. Na akipata dhambi maana yake ni nini? Tofauti yake huyu na yule ambaye hapati dhambi ni kuwa yoyote anayepata dhambi, jamani, lazima alipe swala immediately. Akija tu akijua, kwa mfano mtu waliyadhu billah, ama tutata masala mwisho baada ya kumaliza udhuru wa pili, tutaeleza tofauti ya mtu ambaye tumesema yupata dhambi kwa kuchelewesha swala na yule ambaye hapati dhambi. Wote wawili ni lazima walipe, sio? Lakini tofauti yao ni katika namna ya kulipa, uwajibu wa kulipa, uharaka wa kulipa, itakuja inshallah. Sawa. Udhuru wa pili ni kusahau. Udhuru wa pili ni kusahau. Mwenye kusahau pia swala hapati dhambi, lakini kusahau kwenyewe maulama wasema ni akiwa amesahauzishwa na jambo la ambalo lafaa kufanya kisheria. Lau akasahauzishwa, yani ameshughulishwa, nafikiri kusema kushughulishwa ndio bora zaidi. Ameshughulishwa na jambo ambalo kisheria ana ruhusa ya kulifanya, hajashughulishwa na jambo la haramu au la jambo la makruhu. Ikiwa anshughulishwa na haramu au anshughulishwa na makruhu, hana udhuru mtu kama huyo. Yaani bwana mtu aseme, ah, bwana yake mimi ninapitwa na swala ya dhuhuri bwana. Ah, kwani ulikuwa wafanya nini? Waliyadhu billah aseme alikuwa yuwafanya nini ile? Utaje hii? Kubeti sijui. Afanya kamari labda. Acheza kamari, kamari ile ya karata. Acheza acheza, akili imeingia pale mpaka mfanya nini? Amejisahau. Ile ni haramu. Kama kuna pesa pale ni haramu, ni kamari ile. Tutamwambia wewe, hata kama ulikuwa umesahau, kwa sababu lile jambo lilokusahauzisha, jambo lilokushughulisha ni jambo la haramu, basi wewe wahesabiwa kwa ile swala umeitoa ndani ya time yake na wapata dhambi kufanya nini? Ya kuchelewesha swala. Wazi? Ama ikiwa afanya jambo la makruh. Makruh maulama tangu kitambo wametaja shatranji. Shatranji unajua nini inaitwaje ile? Chess. Chess. Chess nafikiri tunajua ile inayochezwa ile. Ama kwa hukumu kwa tutasema draft. Tulikuwa tunacheza draft. Draft ala al-aqalli, sema law haki bana. Ala al-aqalli makruh. Ama mubah makruh. Wacha tuachane na draft bana. Tuseme ile chess. Chess maulama wetu wa madhhabu ya Imam Shafi washataja tangu kitambo, sema ni makruhu. Ingawa maulama wengine madhhabu mengine wanasema ni haramu, maulama wetu wasema ni makruhu. Wasema ni makruhu kwa sababu ina faida ya kiakili. Ile chess, yoyote ambaye anacheza chess huwa lazima awe ni mshapu, si mchezo, ni yani huwa ana akili kali sana, sio? Yani huwa afakuwa wamsoma yule mwenzako steps kama 3 4 5 yani mbele.
Kama vile draft pia inahitaji akili, sio si hivi hivi tu yani. Falmuhim ile chess maulama wameitaja, kwa hivyo sisi tutatoa mfano huo huo. Kwa mfano mtu ile amecheza, maanake ile yaweza kumfanya mtu karibu jisaji moja, yeye akili yake iko tu pale kwenye ule mchezo. Basi akipitwa na swala kwa ajili ya ile, tumwambia amepata dhambi, kwa sababu lile ni jambo la nini? La makuruhu. Sawa. Lakini la amepitwa na swala kwa ajili ilikuwa yafanya jambo la wajibu, ameshughulishwa na jambo la wajibu au jambo la sunna au jambo la mubaha, hapana dhambi pale, hapana dhambi. Mpaka wao wenyewe mashehe zetu wakitolea kisa wasema kuna mmoja katika mashehe kule Hadramuti Yemen, alikuwa ni mtu yupenda fiqhi sana, ni mtu yupenda fiqhi sana, na kule vitabu vya fiqhi mpaka vilivyoandikwa kwa mikono viko, yani makhtutat ziko nyingi. Naweza pata kitabu ukubwa wake yani kwa lugha yetu volume 10, mujalladi 10, kitabu cha eleza fiqhi tu mujalladi 10, na zasomwa. Utapata kitabu kimoja ukaenda kusoma karibu miaka 7. Na umekwenda kama Azhar au umekwenda kama kule Yemen, wasomeshwa kitabu kimoja na kitabu chenyewe chaweza kuwa size yake kama hiki, wasomeshwa kitabu hicho kimoja kwa miaka 7. Maanake kila neno waelezwa, waelezwa kwa Kiarabu, fikiria. Falmuhim, huyo shekhe siku moja alienda pale maktaba yake kabla ya alfajiri, kwenda maktaba. Maktaba yake ilikuwa juu ya msikiti, kwa maktaba iko juu ya msikiti. Sasa kaenda kaingia maktaba pale, yafanya research, fanya bahthi, kuna masala anataka kuyahakikisha, anaangalia kitabu hiki, anaangalia kitabu hiki, anaangalia kitabu. Basi akafanya research, akafanya. Yeye atarajia alfajiri atasikia nini? Adhana. Basi akashughulishwa sana na ile bahthi, mpaka baada ya muda akasikia adhana, na huku yuaona kweupe. Akakasirika bwana, kashuka akamfuata muadhin, yani shekhe wa mji pale, akamfuata yule muadhini akamwambia, wewe vipi wewe, mbona leo unchelewesha adhana ya alfajiri mpaka sasa kweupe? Yule muadhini akamwambia, shekhe, wewe hiyo nzima hatuja kuona, siku nzima sisi hatuja kuona, mimi naadhini hii swala ya magharibi. Yeye akiingia pale maktaba ni kabla ya alfajiri. Akaingia sana, yani akaingia kwenye vitabu akapotea, hafahamu chochote, hasikii chochote mpaka magharibi. Kumeadhiniwa swala 4 hajazisikia, ama swala 3, alfajiri ya kusikia, dhuhuri ya kusikia, alasiri ya kusikia, hakuja kusikia magharibi. Yeye yadhani ameketi nusu saa tu ama jisaji moja. Angalia. Sisi tukielezwa kisa kama hiki sema bwana inawezekana vipi bwana? Basi yule alikuwa akitueleza akatukaribishia mfano, akatuletea kitu ambacho labda mimi mwenyewe nishakiishi na labda wengine wetu pia washakiishi. Akasema muangalie yule mwenye kupenda kuangalia mpira. Muangalie yule mwenye kupenda kuangalia nini? Mpira. Akiketi pale mechi kali. Sisi tukiwa wadogo tulikuwa ni Man U na Arsenal, siku hizi yankwisha tena. Almuhimu, akiketi pale kwenye ile TV hasikii chochote. Weza kumuita, weza kuja mpaka karibu yake. Ahmed, Ahmed. Hafanyi nini? Hasikii. Kisa na maana akili yake iko pale kwenye boli. Mpaka ile boli ikiisha, sema kama ambaye kuna mtu alikuwa ananiita, ma ulikuwa unaniita, fulani ulikuwa unaniita. Kwa ile morongo. Yawezekana. Yoyote ambaye boli, manake hili la boli tumeliishi. Wengine tumeliishi. Kwa hivyo hili la boli najua. Na wengine ni mamuvi. Tuweza keti yuangalia kipindi yake, tarkizi yake yote iko pale. Mtoto yualia, lakini tarkizi yake iko pale. Hata hamsikii yule mtoto yualia. Mlango ubishwe, simu ilie, lakini afanye nini? Hasikii. Sasa ikiwa kuna watu ambao wanashughulishwa na mambo ya kidunia, mambo ya kipuzi, mambo ambayo hayana maana, mbona hawa wanachuoni ama hawa mawali wasishughulishwe na mambo ya kidini? Sisi kwetu tunaona ni uzito mtu atile tarkizi yake iwe pale kwenye vitabu, awe tu yeye hasikii, haoni, hasikii jambo jingine, kwa sababu lile jambo sisi hatuliadhimishi, lile jambo hatulipendi. Lakini ukipenda jambo utaona akili yako khalas haioni, haisikii. Falmuhim, mtu akishughulishwa akisahau kwa hali kama hii, basi yule yasameheka, atalipa zile swala kwa wakati anaotaka, atalipa zile swala kwa wakati anaotaka. Sasa basi, mtu ambaye amepewa udhuru wa kuchelewesha swala tumemjua, na yule ambaye hajapewa udhuru, yani akichelewesha swala tunamwambia apata dhambi, tushamjua. Tofauti ya kulipa nini? Wote wawili lazima walipe kama tulivyosema. Umeacha swala tatu kwa udhuru, lazima uzilipe. Umeacha swala tatu bila udhuru, lazima ufanye nini? Uzilipe. Sasa tofauti iko wapi? Tofauti iko uwajibu wa kulipa ni wakati gani? Mtu ambaye ana udhuru Ana khiari bwana, talipa leo, kesho, kesho kutwa, baada ya miaka, na khiari, bora tu usife kabla ya kulipa. Yule mwingine ambaye ameacha bila udhuru ni lazima alipe mubashara, immediately, pale pale ulipoacha lazima ulipe. Kwa mfano mtu auacha kusudi, siku moja akaenda msikitini akamsikia shekhe asema, bwana wewe uacha swala za miaka 5 lazima uzilipe. Haya, si amejua sasa, lazima aanze kuzilipa pale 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 pale. Anapewa ruhusa afanye mambo kadhaa, alale, yani siku yake ile siku yake nzima 24 hours, agawanye time ya kulala, yani ya kupumzika, time ya kutafuta riziki na time ya kusoma elimu ya wajibu peke yake. Time zote zilizobakia lazima azitumie kulipa zile swala alifanya alokosa. Maulama watuambia hii kauli kidogo ina uzito, ni ngumu. Maulama wasema hata swala za sunna hafai kuswali. Manake wewe una deni, uenda vipi kutoa zawadi? Yaani kwa mfano mtu ya kudai deni lenyewe umeshindwa kulilipa, kisha uenda mpa zawadi. Yaani vipi wewe mpa zawadi? Kwanza lipa deni kisha ndio uniletee zawadi. Sasa mtu mwenye swala hizi za kulipa lazima ashughulike na kuzilipa, time yake yote aweke pale katika kuzilipa. Hii ndio kauli ya nguvu katika madhehebu, ingawa lazima tutanabaishe. Kuna baadhi ya maulama wasema la, hapa bwana ni uzito. Yaani wewe ukamwambia mtu ambaye alikuwa kwa lugha yetu yani wakati wa jahilia alikuwa hana mafungamano na swala, haswali waliyadhu billah, miaka miwili mitatu minne mitano. Siku moja bwana wakaja watu wa tablighi msikitini, kamrai maskini akaingiwa na imani, basi akafanya nini? Akatubu. Kimfuata shekhe, shekhe bwana, mimi wakati wa jahilia alikuwa na hata swala, alikuwa si swali, na swali kwa kuibaiba, swali magharibi, swali alfajiri, nifanyeje? Mtu kama yule madamu amesilimu, ametubu hivi karibuni, lau ukamwambia hufai kufanya jambo jingine, umpe hii hukumu tulioieleza, yule mtu aweza kurudi zake ile ile hali aliyokuwa, ata give up, atakufa moyo bwana, kwambia ah ya swala za siku, mimi swala za siku hizo tano siziwezi, wataka nilipe swala za miaka 5 tena, wanaambia lazima zilipe sasa. La, hawezi. Basi maulama watuambia, we mwangalie yule aliyokuja kuuliza, ama mtu kama yule, mwangalie hali yake. Je, ni mtu anaweza ama hawezi? Waweza kumwambia hapa, angalia wewe, kila ukiswali alfajiri swali alfajiri mara mbili, kila ukiswali ya dhuhuri swali ya dhuhuri mara mbili, kila ukiswali alasiri swali alasiri mara mbili. Kama ulikuwa wadaiwa swala za miaka 5, wewe miaka 5 inayokuja utakuwa ushafanya nini? Ushalipa. Yaani mpe hukumu kwa kadri ya ule uwezo wake, lakini usipunguze sana ikawa wewe siku nzima ya kupita na hujalipa swala tano. Angaa siku ikikupita uwe umelipa swala za siku. Kwa hivyo una zile swala zako za leo na pia una tano nyingine wafanya nini? Walipa. Tumeelewana? Kwa hiyo mtu angalie, hakuna machezo na swala. Mtu akiacha swala kusudi lazima azilipe. Hiyo ndo kauli ya madhehebu matatu. Na nakumbuka ile siku tuliashiria tukasema kuna baadhi ya maulama, madhhabi ya Imam Ahmad asema mwenye kuacha swala kwa kusudi hafanyi nini? Halipi. Lakini fahamiane sawa sawa, eh? Madhhabi ya Imam Ahmad akwambia mwenye kuacha swala kwa kusudi ni kafiri. Mwenye kuacha swala kwa kusudi hata kama ameacha kwa uvivu, yeye ni kafiri. Sasa kwa sisi madhehebu yetu matatu, madhehebu ya Imam Abi Hanifa, madhehebu ya Imam Malik, madhehebu ya Imam Shafi, wakwambia la, mwenye kuacha swala kwa kusudi kwa ajili ya uvivu, huyu bado ni Muislamu, lakini lazima afanye nini? Azilipe, ni wajibu. Yani wapata dhambi na lazima azilipe zile swala zote. Madhehebu ya Imam Ahmad akwambia la, si lazima azilipe, manake yule mtu aslan alipoacha swala moja alikuwa nani? Alibadilika akawa mkafiri. Kwa hivyo zile dhambi zake bado ziko. Shaona? Na mara nyingine watu huuliza, ustadhi bwana na shekhe, mwasema kuwa lazima hizi swala zilipwe miaka 5, miaka 2, hizi swala nyingi nyingi sana. Moja katika mashekhe wa zama hizi, katika zama zetu, Al-Imam Al-Buti, Mungu amrehemu. Al-Imam Al-Buti huitwa shahid, shahidul mihrab, manake alikufa msikitini, yani alipigwa bomu msikitini. Al-Imam Al-Buti, Mungu amrehemu na tunufaishe na elimu yake hapa duniani na akhera. Almuhim, Al-Imam Al-Buti alisema, na kihakika ametoa kutoka katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni kuwa oh, time tayari. Oh, sawa, wacha tusikize adhana. Afwan.
لوالدي رب اغفر لي ولوالدي رب اغفر لي ولوالدي رب اغفر لي ولوالدي رب اغفر لي ولوالدي ارحمهما kama rabbayani saghira. Ana haki. Naam, tumalizie. Naona time inaenda haraka ndio ipitikie. Al-Imam Al-Buti yasema hii swala sisi twafaa kuiangalia kama fursa, chance, si kama jukumu. Uiangalie ni kama fursa ya kuzungumza na Mola wako, si kama jukumu. Inakuja katika hadithi Bwana Mtume asema, akipokea yani hadithi qudsi, Mwenyezi Mungu asema qasamtu as-salata baini wa baina abdi, mimi nimegawanya suratul Fatiha baina yangu na baina nani? Mja wangu. Akisema alhamdulillahi rabbil alamin, basi mimi najibu nasema mja wangu amenisifu. Akisema arrahmanir rahim, nasema mja wangu ya kwanza nasema mja wangu amenihimidi, ya pili arrahmanir rahim nasema mja wangu amenisifu, mpaka mwisho. Almuhimu ni kuwa swala ni opportunity ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Anasema hii swala ukiiangalia hivi, ule uzito wote unafanya nini? Unaporomoka. Fikiria lao Mungu, yani Mungu, mtu yule ambaye hajaingia msikitini, wewe angalia hivi, ile siku ambayo mimi nimenyimwa kuswali ama nimekosa kuswali, ni kama Mungu ameninyima fursa ya kufanya nini? Ya kuzungumza naye. Yani ninafanya makosa gani mpaka Mwenyezi Mungu aninyima taufiki ya kuzungumza naye? Subhanallah. Tukiangalia kwa nadhara hii tutaona do kuwa mimi ninapewa chance ya kulipa. Hii ni fursa aslan, si nini? Si jukumu, si responsibility, ni fursa ya kuzungumza na Mola. Moja katika mashaikh zetu apiga mfano asema, na haifai hata kupiga mfano nayo, lakini apiga mfano kwa ajili ya akili zetu ndogo, hatutaki kufahamu. Lau rais wenu yote umpendaye, siseme rais mtu, rais wako ama kiongozi yote umpendaye akualike, bwana, kesho njoo kwangu kwenye kasri yangu ama kwenye ofisi yangu tuzungumze. Ukatokewa na udhuru, ufika ndiani pancha, ile time alokuambia ikafanya nini? Ikapita. Yangu kwambia saa 9 jioni baada ya dhuhuri, yani wewe ukapata pancha ukachelewa, imfika saa 12 hujaenda maskini. Akikwambia njoo tena siku nyingine, utaonaje? Nimekupa ruhusa bwana, njoo siku nyingine, utaonaje? Utaona ah, yunsumbua huyu. Ama utaona ah, alhamdulillah bwana, amenipa fursa bwana, mimi nimekosa ile siku aliyotaka yeye, lakini amenipa. Sasa ndo hali yetu pale mtu anapokosa swala kisha Mungu asichukue roho yake, bado ampe fursa. Bwana, ile swala ulioikosa mmekupa time, fanya nini? Lipa. Sisi ishkali iliyokuwa nayo, tuliokuwa nayo wengi wetu ni kuwa ile swala kwetu ni jukumu, ni zigo, ni mzigo. Ile swala kwetu si chance ya kuzungumza na Mola, si fursa ya kuzungumza na Mola. Hatuifanyi kwa mapenzi, tunaifanya ni ada ama tulilazimishwa. Ndo pale mtu akija akikosa anaona uzito kufanya nini? Kuilipa. Ndo pale hatuiadhimishi ile swala. Bwana Mtume akisemaje? Waju'ilat qurratu aini fi salah, na mmejaliwa mimi pozo la macho yangu katika swala. Sisi wengine waliyadhu billah, ju'ilat qurratu ayunina ani sala au minas sala, yani twafurahi ile swala ikiisha, piga sala oh. Bwana Mtume akisemaje? Arihna biha ya Bilal, tufurahishe kwa hiyo swala ewe Bilali. Bwana Mtume ukipata dhiki dhiki dhiki, yomwita Saidina Bilal, bwana hebu kimu swala bwana, tufurahishe. Sisi tukiingia kwenye swala tusahau mashakili yote. Sisi wengine ni aksi, arihna minha, huwa tumwambia yule imamu arihna minha ya imam, tufurahishe, yani hebu tupumzishe kutokana na hiyo swala, swali haraka. Imamu akirefusha siku moja, do leo imamu bwana we ametuamulia bwana, amesoma amma tu labda alfajiri tena amesoma amma tu mama dunia wala mtakul, yule imamu naye atakujionyesha, yule imamu naye kadha, yule imamu naye atakujionyesha kama Abdul Basit. Ya akhi, ile swala tumerefusha bwana, wewe zungumza na Mola wako. Falmuhimu mashaikh zetu watuambia ile swala wewe iangalie kuwa ni opportunity, na tujaribu tuwafundishe watoto ni fursa. Ile swala ni fursa bwana, wewe mtoto leo wazungumza na Mungu wako bwana, alokuumba, alokupenda akakufanya Muislamu, alokupenda akakupa wazazi wawili. Yani yule mtoto afundishwe mpaka akiwa mkubwa, yeye kwake swala ni kitu haisawiriki kufanya nini, kukiwacha. Tamam, inshallah tutakoma hapa. Kuna masala moja ama masala mawili kabla.